Kwenye nyumba finishing ni nini au tunamaanisha nini tunaposema finishing? Kabla ya yote, naomba uweze kusubscribe, kulike, comment na kushare akaunti ya Mjenzi wa Nyumba ili tuendelee kujifunza elimu mbalimbali zinazohusiana na ujenzi wa nyumba bora na za kisasa pia kwa gharama nafuu. Twende na mada yetu. Kwenye nyumba, finishing ni neno pana sana, na kwangu mimi naweza kuweka katika vipengele vinne. Moja, finishing kwa maana ya floor, plaster, painting na decoration, yani urembo mwingine. Mbili, ni finishing upande wa umeme kama kufunga taa, switch za soketi, kufunga feni, kufunga na mambo yote yanayohusiana na umeme. Mambo yote yanayohusiana na umeme. Tatu, finishing ya upande wa maji, kufunga masinki, kufunga shawa, kufunga cistern tanki, kufunga heater, toilet paper, holder soap, holder, soap dish, soap dispenser. Nne, ni finishing ya urembo kama mapazia, mapambo ya jikoni, vioo vya kujitazamia, handkerchiefs kwa ajili ya kutundikia mapicha picha, yani watu wanaopenda sana mapicha na kadhalika. Baada ya kumaliza kujenga na kuwezeka, kinachofuata hapo ndicho finishing unaanza kwa mtazamo wangu. Tunapozungumzia ile finishing, neno la Kiingereza kwa Kiswahili ni umaliziaji, zile hatua za kumaliza maliza za mwisho mwisho zile ndio finishing. Baada ya kupaua tu, kazi zinazofuata ni finishing, yani kama vile plaster, plumbing. Hii plumbing ni mfumo wa mabomba, mambo ya mabomba. Plaster ni tunaelewa kabisa kusiliba au kuchapia. Umeme ndio ile tunaita wiring, madirisha, tiles, malumalu yani ceiling, dari. Ukiona vifaa unavita kwa Kiswahili wakati unaanza kuchimba msingi na kuanza kujenga mpaka pale utakapoacha kuvita kwa Kiswahili na kuanza kuita kwa Kiingereza, ndo mwanzo wa finishing. Yaani hatua za mwanzo kabla ya umaliziaji tumezoea majina watu tunatumia kwa Kiswahili. Tunapoelekea hatua za kumaliza, majina yanayotumika ni ya Kiingereza. Kuna baadhi ya yale majina ya Kiingereza mtu akikutamkia kwa Kiswahili mtu hawezi kukuelewa. Kazi zote zinazofanyika katika nyumba zikichukua nafasi ya mwisho kabisa ambayo huwezi tena kuendelea kujenga au kulitumia eneo hilo kwa kuweka kitu juu yake. You cannot apply anything on it, kama vile rangi, tiles, kufunga switch, feni, paving, bricks na kadhalika. Hizo ndiyo kazi za finishing. Ukiona kazi inafanyika na haitafanyika kazi nyingine juu yake, ndiyo finishing. Mfano kuweka tiles, namaanisha hapo malumalu, switch, rangi na kadhalika. Hata kupiga kofia katika paa ni finishing ya kupaua, kwa sababu kisha maliza tu kupiga ile kofia kwenye paa, hamna kazi nyingine itakayofuata juu yake. Finishing ni kumalizia kile ambacho tayari kipo, yani kipo tayari ila hakijakamilika. Finishing ni kumalizia kitu ambacho tayari kipo, yani mfano vile kuna msingi, jamvi, kuta, slab za nguzo na paa, yani hivyo vyote tutavikuta viko tayari. Pia hapa tunaweza kuunganisha na mabomba za ukutani na conduit za umeme. Hizi kwa pamoja huita first fixes. Chochote kinachofuata baada ya hapo ni finishing. Finishing iko hivi: moja, fitting na plumbing pamoja na electronic conduit pamoja na kufitisha milango na grill window kama zipo. Hii zipo kwenye finishing. Plaster hii nimeshaielezea, ndio ile tunasema kuchapia, huko wengine wanasema kusiriba. Gypsum skimming, kuskim kabla hatua ya kupaka rangi, una skim sana iwe dari au kwenye kuta. Kuna floor tiles pamoja na wall, malumalu kubandika chini, yani sakafuni na ukutani. Floor tiles pamoja na wall tiles sehemu za water area, zile sehemu za ukutani, zile sehemu ambazo zinashughulika sana na maji kama vile kwenye vyoo, sehemu tunazoosha vyombo, makaro na kadhalika. Nne, no, tano, kupiga rangi. Na yenyewe hii pia ukishafika hatua ya kupiga rangi, upo hatua ya mwisho kabisa ya umaliziaji. Hizi ndio maana niliyoweza kukuletea maana ya finishing ili watu tuweze kuelewa. Kumbuka, nyumba bora hujengwa na fundi bora.
Kwa elimu zaidi usisahau ku like, comment, kusubscribe na kushare ili watu wengine waweze kujifunza zaidi zaidi. Pia unaweza kuwasiliana na mimi kwa kutumia namba hizo unazoziona ikiwa una swali lolote linalohusiana na ujenzi au unataka msaada wote tuweze kushauriana kuhusiana na ujenzi. Asante sana kwa kunisikiliza na karibu sana uendelee kutazama video zangu na elimu ninazozidi kuzitoa zaidi na zaidi. Shukrani.